Mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Sfaxien kutokea Tunisia unaweza ukawa ni mchezo ambao umeacha alama kubwa sana katika historia ya mpira wa miguu wa Afrika. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu ya aina ya matokeo yaliyopatikana, lakini kwa aina ya vitu ambavyo vilitokea katika mchezo wa hiyo jana. In case ukufuatilia vizuri, jana Simba walikuwa wanacheza mchezo wao wa tatu wa kundi kwenye klabu bingwa, I mean kombe la shirikisho barani Afrika, kwenye kundi ambalo mchezo wao wa kwanza nyumbani walishinda mbele ya kikosi cha Bravos, away wakafungwa mbele ya Constantine, na jana walikuwa wanacheza mchezo wao wa tatu kwenye group, mchezo wao wa pili katika ardhi ya Tanzania. Na ilivyo bahati, Simba wanapata ushindi wa bao 2-1, mabao ya Kibu Denis ambaye alifunga mabao yote mawili. Lakini inawezekana kilichotokea kwenye zile dakika 90 kilifurahisha walio wengi kutokana na aina ya matokeo yaliyopatikana. Wengi walitarajia kuiona Simba ikipata matokeo mazuri, hilo halina upinzani. Lakini Simba wamejitanabaisha kwamba wakiwa katika uwanja wa nyumbani hakuna kitakachowazuia wao wasipate matokeo. Watakufunga tu utake usitake, kwa sababu wana kikosi kipana na wameshaijenga historia. Simba alikuwa anakutana na Sfaxien, timu ambayo imeanzishwa mwaka 1928, mwaka 1947 kwa mara ya kwanza walipanda ligi kuu pale Tunisia, na mwaka 1958 wakabeba ubingwa wao wa mara ya kwanza. Hawa ni mabingwa mara tatu wa CAF Champions League, wamebeba mara tatu. Ni miongoni mwa timu ambayo kimsingi iko vizuri kwenye hilo eneo. Lakini huko kote sitaki twende, nataka tubaki hapo kwenye zile dakika 90. Simba walipata bao kwenye dakika za nyongeza, ziliongezwa dakika 7, lakini mwamuzi akaziongeza zikafika mpaka dakika 9. Yaani Simba walikuwa wanafunga lile bao tu na mpira unamalizika, zikiwa zimeongezwa dakika 7, lakini mwamuzi aliongeza mpaka dakika 2 na zikawa jumla ya dakika 9. Angali kibao cha mwamuzi kilionyesha dakika 7. Je, hii inaweza ikawasababisha Simba wakaingia matatani? Kwa sababu mara baada ya lile tukio kuna vurugu ambazo zilitokea, baadaye tutakuja kuzizungumzia. Well, nataka turudi nyuma tuitazame sheria ya muda wa nyongeza. Sheria ya muda kuongeza muda ilianza kutumika kwenye karne ya 21 kama utakuwa unakumbuka, baada ya baadhi ya michezo kuvurugika kutokana na kutokuwepo na mawasiliano mazuri, wengine wakawa wanapoteza muda, vitu mbalimbali, so wakajikuta mpira uchezi dakika 90. Aidha wanacheza dakika 80 ama wanacheza dakika 85, manake muda mwingine ukawa unapotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwenye tukio la mwaka 1891 Stoke City walikuwa wakipiga dhidi ya Aston Villa. Huu ni mchezo ambao ulipelekea mazungumzo ya kuongezwa muda kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao watu walipoteza muda. Lakini wakati game inaendelea, Stoke City alikuwa anaongoza. Wakati ambapo kikosi cha Aston Villa kikiwa kwenye mwendo wa kwenda kusawazisha mwaka 1891, wakiwa kwenye mwendo wa kusawazisha, mwamuzi akamaliza mchezo. Yani walikuwa wanaenda kusawazisha tu, mwamuzi akasema muda umeisha na mpira umemalizika. Kusema la kweli, lile lilikuwa ni tukio ambalo liliacha maswali mengi na watu wengi wakaanza kusema no, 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 hii sheria inabidi tuitazame. So wakasema kama move itakuwa inaendelea, move ambayo unaweza kuona inaweza ikabadilisha matokeo, inabidi hiyo move iishe kwanza, alafu ndo tumalize mchezo. Sasa sheria ikaja kuanzishwa rasmi na watu wanaitwa IFAB ambao wanaitwa International Football Association Board mwaka 1897. Mwamuzi akapewa mamlaka ya kuongeza muda kwa ajili ya kufidia. Mwamuzi akapewa mamlaka hayo mwaka 1897 kwamba unaweza ukatumia matukio matatu kuongeza muda. Moja, majeruhi, kwamba kwenye zile dakika ambazo zimeongezwa akatokea mtu ameumia, zile dakika zako unazistopisha, utazifidia. Lakini pia kupotezwa muda kwa makusudi. Tunarejelea katika mchezo wa jana. Ukitazama Sfaxien ziliongezwa dakika 6 ziliongezwa dakika 7 peke yake. Lakini kwenye hizo dakika 7 wao kama wao walipoteza jumla dakika 2 au 1.5.
So hizo dakika ambazo walizipoteza mwamuzi aliamua kuzifidia. Lakini jambo la tatu ni matukio yasiyotarajia ambayo yalivuruga uwanja. Kama litatokea tukio lisiyotarajiwa likastopisha mchezo kidogo, mwamuzi ana mamlaka ya kuhakikisha kwamba haya mambo yote yanaenda vizuri. Sasa nani alipewa jukumu? Mwamuzi alipewa jukumu pekee la kuamua muda wa kuongeza bila kuwajibika ama kutoa maelezo. Yaani mwamuzi alipewa muda. Pamoja na kwamba huku nje wataonesha kibao cha dakika 4 zimeongezwa, lakini mwamuzi amepewa mamlaka ya kuongeza muda wa kufidia pasipo kutolea maelezo kwa nini amefanya hivyo na sababu yake ilikuwa ni nini. Katika miaka 1990 maboresho yalifanyika ambapo mwamuzi msaidizi alianza kutumia ule ubao wa muda. Yaani zamani ilikuwa mwamuzi yeye ndo anaamua, si umeelewa eh? Yes, yani anaweza amua aongeze 10, aongeze 8, yeye alikuwa anaamua na hatuoni, ama alikuwa ananyosha mkono anawaambia 5, 2, 1 hivyo. Lakini mwaka 1990 bodi ikasema hapana, inabidi tuje na ile kibao cha kuonesha muda kwamba sasa zimeongezwa dakika 4 ama dakika 7. Lakini kumbuka katika hapo yanakuwa yanafanyika mawasiliano kati ya mwamuzi pamoja na fourth official na mwamuzi wa akiba kwamba ongezeni dakika ngapi. Ndio maana kunakuwa na kale kadude ka com ambao tunaita communications. So mwaka 2022 FIFA ilitengeneza kanuni nyingine ya kuilinda hii sheria ya kuongeza muda. Sasa ilitengenezwa kanuni ya kuhakikisha kwamba mpira unachezwa kwa dakika 90 complete. Mechi kama utakumbuka kwenye FIFA World Cup mwaka 2020 kuna mechi ziliongezwa mpaka dakika 10. Yaani ni kwamba wakati mchezo unaendelea, kila mkipoteza muda wana countdown. Kila mkipoteza muda wana countdown. Mkipoteza muda wana countdown. Zote wanakuja kuzijumlisha zinaongezwa. Na mind you, zamani tulikuwa hatuna hii sheria ya kuongeza muda baada zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini kwa muktadha huo wa hiyo sheria iliyopitishwa, tukaanza kuwa na utaratibu wa kuongeza muda hata kama kwenye dakika 45. Dakika 45 za kwanza katika mchezo wa jana zimeongezwa dakika 5. Dakika 45 za pili zimeongezwa dakika 7. Jumla katika mchezo wa jana ziliongezwa jumla ya dakika 13. Ukiweka na zile zilikuwa 13, of course zilikuwa 13. Ukiweka na ile ambayo mwamuzi aliongeza 2, unazungumzia dakika 15 ziliongezwa katika mchezo wa jana. Lakini si kwa sababu eti yeye alifanya makusudi, hapana. Sheria ya kuongeza muda katika mchezo wa mpira wa miguu inasimamiwa na kanuni za mchezo wa mpira wa miguu zilizotolewa na IFAB, International Football Association Board. Muda unaongezwa kutokana na injury time, stopping time, na ni sehemu ya kawaida ya mchezo kwa zile dakika 90 kuhakikisha kwamba mchezo unavutia. Je, tunaweza tukasema mwamuzi alikosea jana? Hapana. Kwa mujibu wa kanuni jinsi ambavyo inaelekeza, mwamuzi wa jana hakukosea na Simba hakubebwa, kwa sababu mwamuzi alikuwa anaruhusiwa na analindwa na sheria. So yeye alikuwa na uwezo wa kuamua kwamba nyinyi mmepoteza muda, kwa sababu mmepoteza muda tunawaajibisha kwa namna moja na nyingine. Simpigi mtu kadi, ila tutaongeza muda. Na mind you, hao jamaa walishaonyesha tabia za kupoteza muda mapema mpaka mwamuzi akafika hatua akaanza kuwapiga kadi za manjano, kama utakuwa unakumbuka vizuri. So hao jamaa waliyataka wao wenyewe ili waweze kupata kadi ya manjano. Lakini haya yote 9, 10, nataka tuzungumzie ile swala. Tuitazame video hii. Ukitazama hii video vizuri unaona kuna watu ambao wanarusha viti uwanjani. Na wanaorusha viti uwanjani mwanzoni tulidhani ni mashabiki wa CS Sfaxien. Lakini ukitazama hii video vizuri unagundua kwamba wanaorusha viti uwanjani sio mashabiki wa CS Sfaxien, bali unagundua ni mashabiki wa Simba Sports Club. Tazame video tena vizuri, itazame tena. Hiki ndicho ambacho jana kilitokea uwanjani. Hiki kinaweza kikaa ni kibaya sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu wanaweza wakaonekana wao walitenda madhambi hayo uwanjani, kuwatendea vibaya wageni wao ambao ni Sfaxien katika mchezo ambao ndio wao walikuwa kwanza kuargue, kwa sababu shabiki yeye anachoelewa ni kwamba zile dakika 90 zimeshakamilika, kilichobaki Zile dakika 90 zikishakamilika, mwamuzi puliza kipenga. Na mbaya zaidi zilikuwa zimeongezwa dakika 6, zimeenda mpaka dakika 9. Of course kuna hali ya mwamuzi, tunasema shabiki kupata mwashowasho, kupata tunasema kupitiliza kihisia, na mwisho wa siku akafanya kile ambacho anastahili kukifanya. So inawezekana mashabiki wa Sfaxien kweli jana walipata niseme mgagasiko wa kihisia kutokana na kile kilichotokea, na mwisho wa siku inawezekana kulikuwa na majibizano ya kauli kati yao pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini ukirudia kutazama hii clip vizuri, unagundua wale ambao walivunja viti na kutupa viti na kurushiana viti hawakuwa mashabiki wa Sfaxien, au walikuwa ni mashabiki wa klabu ya Simba. So kama itagundulika ni mashabiki wa klabu ya Simba, ni nini kitakachotokea? Je, Simba watafutiwa alama 3 ama Simba watawajibishwa vipi? Well, ikitokea imegundulika kwamba mashabiki wa Simba ndio ambao walileta vurugu katika mchezo wa jana na wao ndio walikuwa katika uwanja wa nyumbani, Simba hatoweza kupokwa zile alama 3 kwa sababu kilichotokea ni nje ya uwanja. Kilichotokea kinawahusu mashabiki, akihusu wachezaji. Na by the way, dakika 90 zikishamalizika, maamuzi ya mwamuzi ni ya mwisho, whether you like it or you not. So kimsingi kile kilichotokea kinawahusu mashabiki. So Simba kama wataadhibiwa, wataadhibiwa kwa sababu ya mashabiki, kwa maana ya wanaweza wakapigwa fine ya dola kadhaa, mara nyingi inaanziaga dola 10,000, wanaweza wakapigwa faini, lakini pia wanaweza wakafungiwa wasiingize mashabiki katika mchezo wao unaofuata. Hiki ndo nadhani kinaweza kikawa ni kibaya zaidi kwa klabu ya Simba kwa sababu wanawahitaji mashabiki. So ukitazama vizuri video unaona kabisa mashabiki wa Simba ndo walifanya hivyo. Na huoni sababu za mashabiki wa Simba kufanya hivyo kwa sababu timu yao tayari ilikuwa imeshashinda, wameshapata matokeo mazuri. Kulikuwa na sababu gani ya wao kung'oa viti? Haipo. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba hii ni vurugu au kukuwa na msukumo wa kihisia, kwa sababu ukifurahi huwezi ukang'oa viti ukatupa, ukifurahi unafurahi unaondoka zako. So hakukuwepo na sababu ya kihisia iliyowasukuma wao wafanye vile. Waliokuwa na sababu za kihisia ni Sfaxien ambao walidhani kwamba mwalimu mwamuzi amewaonea kwa kuongeza zile dakika. So wao wangekuwa na excuse maybe, lakini kwa Simba kwa hiki walichokifanya wanaweza wasiwe na excuse. I don't know kama Sfaxien watafile case kwenda CAF, lakini wakifile case manake CAF watakuja kufanya uchunguzi, na hizi video ambazo tunaziona ndizo ambazo zitakazotumika kuweza kuzungumza wao wamekosea ama hawajakosea. Lakini wakati namalizia, ile kundi tayari lishakuwa kundi la kifo, kwa sababu unazungumzia timu tatu ambazo zina alama 6-6. Bravos, Constantine, Simba. Sfaxien ndo cha wote kwenye kundi, anagawa mtu. Bravo kampa, Sfaxien, Simba kampa na Constantine kampa. Hawa watatu kila moja ana alama 6-6. Na mbele yake kuna michezo miwili miwili. Atakaye kubali kupoteza na kusare inawezekana akawa ndo mtu ambaye anaenda kutoka katika hii michuano. By the way, tuendelea kuangalia namna ambavyo mambo yatakavyoenda after this game. Tunarudi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Simba wana game zao na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na klabu bingwa barani Afrika tunakutana Januari pale. Januari 4 na Januari 3 zinapigwa, alafu tutakuwa tunaelewa nani ni nani. Ni hayo kwa leo. Mimi naitwa Matthew Boniface Kanyasi. Shukrani sana sana kwa Perfect.